Siku ya leo ni siku ya uponyaji na kufunguliwa. Nikuhakikishie jambo moja, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kufungua. Kuna vifungo ambavyo ni vya kimwili, kuna vifungo vya kiufahamu, kuna vifungo vya kiroho. Kwa aina yoyote ile ya kifungo, Yesu anakufungua siku ya leo katika jina la Yesu. Hakuna atakayebaki amefungwa mahali hapa, nasema katika jina la Yesu. Nataka leo tukaone somo kwa haraka haraka kabla hatujaingia kwenye kuomba. Kutembea katika mamlaka juu ya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Walking in dominion over sickness and diseases. Kutembea katika mamlaka juu ya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Walking in dominion over sickness and diseases of all kind. Nataka uelewe kwamba Mungu anajisikia vizuri watoto wake wakiwa na afya nzuri. Mungu anajisikia vizuri na ndio mapenzi yake haswa. Nitakufundisha huku mbele. Nataka tu nikupe introduction nzuri unielewe kwamba Mungu anafurahi watoto wake wanapo exercise dominion, wanapoweka mamlaka kwenye kazi. Mungu amekupa wewe mamlaka, na kuna mambo huwa yanamshangaza kwamba huyu mtu ana mamlaka alafu anashindwa kutumia mamlaka yake. Utanielewa vizuri. Unapoajiriwa kuwa mwalimu, wewe ndiye mwenye mamlaka ya kufundisha mtoto kuhakikisha kwamba anaelewa A, E, I, O, U, 1, 2, 3, 4 mpaka 10, 1 kujumlisha 1 ni 2, kulingana na level yake. Don't know Kiswahili chake kizuri, lakini that level yake aliyopo, wewe ndio unaamua kwenye hiyo level aweze kufanya vizuri ili aperform kwenda to the next level. Alafu wewe ndio una mamlaka. Hakuna mwalimu anayefunga safari kwenda kwao na mtoto. Mtoto anapokuwa amepiga kelele darasani anasema naenda nyumbani kwenu nikamuulize mama yako, je, nikupige au nisikupige? That is a problem. Mwalimu anachukua authority, anachukua mandate ya kumtandika mtoto anayepiga kelele darasani kwa sababu ana hiyo mamlaka. Sasa wewe kama mwana wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu ameshakupa mamlaka, amekupa mandate, amekupa dominion ili uweze kuyafanyia kazi. Na Mungu huwa anakushangaa unapoenda tena kumuuliza Mungu nifanye hivi. Mungu anasema huyu ana matatizo gani? Mbona mimi nishatoa maelekezo? Anachouliza leo ni nini tena? So today I want you to understand you have dominion over diseases and sickness of all kind. Nataka leo uelewe kwamba una mamlaka dhidi ya magonjwa ya kila aina na udhaifu wa kila aina. Wewe hapo unayeniangalia. Na kama unaniangalia kupitia online, nataka pia ufahamu kwamba unayo mamlaka. You know something else kusema Baba katika jina la Yesu, je, nitapona lini Bwana? Mungu naye anakushangaa, anasema huyu dada waga ana matatizo gani? Mbona nishampa uwezo? Yeye ndo anatakiwa aamue kama ugonjwa uendelee kubaki au uondoke. Alafu Mungu anakushangaa wewe na wewe unaenda kumuuliza, je, Bwana niendelee kuumwa au Bwana ni mpaka lini? Mungu anasema mpaka utakapokuwa na akili timamu ndo utapona. Kwa sababu mimi hilo jambo haliko kwangu tena, liko kwako. You understand me tunavyoendelea mbele. Kwa Mungu anapenda to exercise mamlaka aliyotupa. Ni vibaya kama mwana wa Mungu kuwa unatembea katika magonjwa, katika udhaifu. Nilieleza kama unafuatilia Commanding Your Day, nilifundisha, kuna siku nilifundisha mojawapo, nikaelezea jinsi ambavyo Mungu hapendi tutembee katika magonjwa kwa sababu yoyote ile. Sio furaha ya Mungu. Na nikaeleza kwamba watu wengi wanatembea katika magonjwa na udhaifu kwa sababu hawajaelewa. Na nikakufundisha tofauti ya ugonjwa na udhaifu. Nikakwambia inawezekana huna malaria, inawezekana huna typhoid, lakini you are very weak. You know there are people who are weak. Yaani mara zote ni mnyonge, anatia huruma, anasema tu yani, umechoka, umefanya kazi gani? Hajafanya. Kuna tatizo gani? Hajafanya. Anazidi kukonda, anazidi kuisha, anaenda hospitalini wanapima vipimo vya kila aina, hakuna. Lakini ukimwangalia amedhoofu, ana udhaifu, lakini haijulikani anachoumwa ni nini. Kwa hiyo kuna watu ambao shetani anawatesa kwa namna hiyo, hata wanapoenda hospitalini hakuna majibu yanayoeleweka. So nikakwambia kwamba nyuma ya kila ugonjwa na udhaifu kuna pepo, kuna shetani nyuma ya kila ugonjwa na kila udhaifu.
Na ndio maana Mungu ametupa mamlaka, kwa sababu neno la Mungu kitabu cha Warumi 16:20 linasema, na Mungu wa amani atamseta ibilisi chini ya miguu yenu upesi. Maana yake Mungu alishamweka ibilisi chini ya miguu yako. Devil is under your feet. Wewe sijajua waga unaonaje. Ndio maana wanashangaa walikuwa wanasema, yaani nilikuwa na mambo yangu yanaenda vizuri, shetani akajiinua. Nikwambie, shetani akijiinua anakuinua. Sasa kama yuko miguuni mwako akiinuka hivi, nani anapanda juu? You are the one. But ni mpaka uwe na huo ufahamu. Bila hivyo utakuwa unatoa ushuhuda. Ndio maana nishaambia hapa mambo ya kuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Shetani kwa kweli alikuwa ananifuatilia sana. Shetani alikuwa ananishambulia sana. Yaani kwa kweli naomba muendelee kuniweka kwenye maombi, kwa sababu yeye naona shetani ananiwinda. Mgeukie jirani yako, fanya hivi. Shetani anakuwinda. Anakuwinda kufanyeje? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28, niwekee Matendo 17:28. Neno la Mungu linasema kwa kuwa ndani yake tunaishi. Unaishi wapi? Ndani ya Yesu. Alafu anasema tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. I don't know if there is a person who understands what I'm talking about. Ndani ya Yesu tunaishi. Ndani yake tunakwenda. Kwa mtu anayekuwinda anamaanisha nini? Anamuwinda Yesu. And sasa kupata picha, shetani anamuwinda kwa sababu mimi niko ndani yake. Kwa every time shetani kwamba ananiwinda, maana yake anamuwinda Yesu. Akifanikiwa kumpiga amenipata. Akifanikiwa kumuuguza Yesu, kwa sababu Yesu amelazwa, amenipata. Nataka uwe na ufahamu wa kibabe. Kuna mtu anasema, Pastor usiongee sana. Haya mambo yapo jamani, tunaishi duniani. Maisha ni kuchagua. Geukia jirani mwambie maisha ni kuchagua. Unaweza kuchagua kuumwa, unaweza kuchagua kuwa mzima. Ndivyo kitabu cha Kumbukumbu 30:19 kimesema. Nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Wewe ukichagua matatizo mengi itakusaidiaje? Mimi nimechagua kuelewa hivi kwamba ninaishi ndani ya Yesu, ninakwenda na nina uzima wangu. Hayo mambo mengine huwezi jua, inaweza ikatokea jamani. Hayo kama yakitokea wewe endelee kutokea. Mimi naomba nibaki ya upande huu mmoja. Unajua kwenye haya maisha watu wa katikati watapata tabu sana. Yaani ni either hata Mungu alisema chagua wewe ni baridi au ni moto, vuguvugu na kutapika. Kaa upande mmoja, umechagua kuumwa, umechagua kuwa mzima. Kaa hapo. Usianze kusema unajua yani inawezekana, yani kweli ni kweli ulichosema, yani kwenye haya maisha unaweza ukajikuta yani umeshambuliwa tu ukaumwa. Na mwingine naye anasema mimi siumwi. Huyu mwingine anasema naumwa. Kwa kuna huyu wa katikati, huyu kiunganishi. Akikutana na anayesema siumwi anasema siumwi. Akikutana na anayeumwa anasema naumwa. Yeye mwenyewe hajielewi. Sikia, kwenye kizazi tulichopo, watu wa katikati hawa, watu wasio na upande watapata tabu sana. Mimi nawaambiaga kila siku, tunajifunza hapa, Mungu anataka tutajirike, Mungu anataka tuwe na mafanikio, lakini there are people ambao wako katikati. Yaani wao hawajulikani, wanaamini kufanikiwa, hawaamini kufanikiwa. Nikwambie, watu wote walioshika uchumi, wote kuna upande wamesimamia. Hakuna mtu wa katikati atakayepata pesa. Utapata za kula na kufanyia mambo yako mawili matatu, itaishia pale. Hautavuka kiwango fulani. Lazima uwe upande mmoja wa mimi mafanikio yangu yanatokana na Bwana, basi. Mimi ninaenda kwa mganga kweli kweli, basi. Chagua. Mambo ya katikati hatuyahitaji. Nani ananielewa ninachokisema? So lazima uwe na ufahamu kwamba wewe unaishi ndani ya Yesu, unakwenda na una uzima wako. Kwa kaa hapo. Usianze ku compromise. Do not compromise. Pastor Monica amefundisha, nimemsikia Sunday school. Amesema kwa habari ya neno. Neno la Mungu halitakiwi kuchanganywa na hisia zako. Neno la Mungu halitakiwi kuchanganywa na hali na mazingira. Neno la Mungu linajitosheleza kufanya kazi. Halihitaji usaidizi. Halihitaji usaidizi wako, halihitaji reasoning zako. Kama lilivyo wewe libebe hivyo hivyo, liweke kwenye matendo. Basi wewe utaishi maisha mazuri sana. Ila ukianza compromise na kunegotiate, unajua ila ni kweli, lakini inaweza ikatokea. Wewe tayari hilo neno halitafanya kazi kwako. Anasema Waebrania sura ya 4, anasema kuna watu ambao neno la Mungu halikufanya kazi kwao. Kwa nini?
Hawakulichanganya na imani. Waebrania 4:2 hadi 3 tutaona hapo. Asema halikuchanganywa na imani, maana yake hawakuliamini. Kutokuliamini neno la Mungu ni kufanyaje? Kulichanganyia na mambo yako mengine. Ila kweli Mungu amesema, Mungu akusaidie na wewe uchanganya zako. Hiyo imeandikwa wapi? Maana yake huyu mtu ameshika neno la Mungu, hajaliamini kama ilivyo kwamba Bwana ni msaada upatikanao, msaada tele upatikanao. Hajaamini hivyo kwamba my God can be my present help. Yeye ameona achanganye na yake. That is a problem. Hilo neno halitakufanyia kazi. Kwa mimi nataka tuliamini neno la Mungu katika ukamilifu wake. Kama Mungu amesema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uzima wetu, naomba tubaki hapo. Haya mambo mengine ya shetani amenikimbiza, shetani ameniwinda, ameniangukia, wewe mambo naomba uyaache kuanzia leo. Baki kwenye hii mindset moja, niko ndani ya Yesu. Anasema kwa kuwa mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Bwana. Kwa uhai wangu mimi uko mbali sana, shetani mwenyewe hajui mahali ulipo. Ni mpaka umpe access ya kupata. Sasa nataka tuelewe mambo yafuatayo, mambo ya msingi ya kufahamu. Jambo la kwanza, ugonjwa na udhaifu havitokani na Mungu. Kila ugonjwa na udhaifu wa aina yoyote ile hautokani na Mungu. Sasa kama hautokani na Mungu, umetoka wapi? Imekuwaje? Number 1, ugonjwa ni kiumbe. Ni kiumbe katika roho. Ni kiumbe kabisa. Ni kiumbe katika roho, kina viungo, kina masikio, kina mdomo, kina miguu na kina akili tu timamu kabisa. Ni kiumbe katika roho. Kiumbe hiki kinatumia ujinga wa watu kama fursa ya kufanya kazi zake. Kiumbe hiki kinatumia hali ya hewa kwa sababu kinajigeuza kufanya kazi katika hali ya hewa. Ndio maana unasikia mvua ikinyesha kifua kinabana. Kinajigeuza kufanya kazi kulingana na hali ya hewa. Kwa watu wote wazembe wasiojua neno la Mungu, ambao wamelipangia neno, wameliwekea neno la Mungu mipaka, wamelipangia lifanye kazi kwenye kiangazi, alafu kwenye mvua waume vifua, kinatumia hiyo fursa hicho kiumbe kuingia ndani yao. Kumbuka nimekuambia kina miguu, kwa hiyo kinaweza kaingia mahali kikakaa. Kinatumia ujinga kama fursa. Mtu mmoja ameshtuka. Isaya 35:10. Isaya sura ile ya 35 na ule mstari wa 10. Nataka kila mmoja ufungue ujionee. Yaani hakikisha kila andiko unalolitaja unakuwa sharp unaliona. Isaya 35:10 anasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, nao huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitakimbia. Something terrible is huzuni ina miguu. Huzuni ina miguu. Inaweza kujaga kwa mtu kwa kukimbia ikakujia, na kwa kukimbia ikaondoka. Asema huzuni na kuugua, magonjwa yana miguu. Hicho kiumbe kinachobeba ugonjwa kinaweza kukimbia. Juzi wakati nafundisha ilikuwa no sickness no disease kwenye Commanding Your Day, nikawasomea kitabu kile cha Deuteronomy, Kumbukumbu 15:20 mpaka 22. Nikakuonesha kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, msiposikia sauti yangu, anasema kwamba magonjwa akayaeleza, kifua kikuu, upele, kujikuna, zimeandikwa pale exactly kama ninavyokutajia. Anasema haya magonjwa yatakukimbiza na kukupata. Maana yake huwa yanakimbizaga watu na yanawapata, yana miguu ya kuwakimbiza. Lakini hapa anasema kwamba waliokombolewa na Bwana, huzuni na kuugua zitakimbia, zitawakimbia, hazitakaa kwao. Kwa hiyo inafika sehemu huzuni wenyewe unasema hapana, hapa sina makazi, naomba nikimbie kabla sijakamatwa. Nikikamatwa ni habari nyingine. So bora nikimbie niondoke. I don't know kama kuna mtu ananielewa ninachokiongea. Magonjwa yote unayoyaona ni kiumbe katika roho. Acha nikuoneshe hichi kiumbe. Nimekwambia kinaweza kamweka mtu katika shape yoyote ambayo kinataka. Ngoja nikupe ushahidi wa neno. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 11 na 12. Luka 13 mstari wa 11 na 12.
Biblia imeeleza habari za yule mwanamke ambaye alikuwa anauma. Biblia inasema alikuwa amepindana. Do you understand? Yaani amekaa tu hivi amepindana. Aha. Yesu alipokuja akamwambia neno moja, akasema umeponywa katika udhaifu wako. Umeponywa katika udhaifu wako. You are healed from your disease. Umeponywa katika udhaifu wako. Kumbe kilichokuwa kimemfanya huyu mwanamke, na Biblia inasema mara saa ile pepo la udhaifu likamtoka. So udhaifu ni pepo. Ni pepo. Na, si mnanielewa? Nawaletea habari nyingine nyingine hapa. Kuna mtu anasema, yani mimi ugonjwa wangu. Okay. Sasa nataka nikwambie kama una ugonjwa wako maana yake unamiliki hivi viumbe. Yaani wewe umeamua kuwa mmiliki, watu wengine wanamiliki V8, wanamiliki mashamba, majumba, wewe umeamua kumiliki hivi viumbe ambavyo navizungumzia hapa. That is a problem. Asema alikuwa amepindana, ni pepo la udhaifu lilompindisha huyu mama. Na Yesu alipokemea lile pepo, oh, yule mama akanyooka akawa kama watu wengine. So kuna watu walikuwa wanagesi wasema au ni utu uzima jamani, amezeeka ndio maana amepinda. Yesu akasema no, hii haihusiani na kuzeeka, haihusiani na chochote, ili ni pepo. Kuna mambo ambayo yanatokea. Juzi niliwaambia tuombe kwenye hiyo no sickness no disease. Tukaomba hata kwa habari ya magonjwa ya uzeeni. Hivi viumbe vinachukua advantage ya uzee wa mtu kumletea magonjwa. Na nyie mnabaki mnasema unajua mtu akifikisha miaka 50 hivi. Nimekwambia ujinga wa mtu ndo mtaji wa hivi viumbe kufanya kazi. So akishasikia unasema unajua ukishafikisha miaka 40 nguvu zinaanza kuisha, unasema good, tunaenda kukaa hapa. Yeye mwenyewe anaamini kabisa. So vinachukulia advantage. Ukianza kujisemesha unajua yani upepo ukivuma sana mafua. Ehe, safi. Lile pepo ambalo linahusika linakuja linakaa. Si ni wewe mwenyewe umelipa nafasi. Hivi ni viumbe, na kama ni viumbe watumishi wa Mungu tunaweza tukaviongeresha vikasikia. Kitabu kile cha Ayubu 18:22. 28:22. Ayubu 28:22. Nataka kila mtu ufike ujionee. Ayubu 28:22 nasemaje? Nataka msome wenyewe. Ndio. Uharibifu una mdomo. Mauti ina mdomo. Vimekaa vinapiga story. Vinaambizana. Tumesikia kwa masikio yetu kwamba Pastor Lili amesema hatutaki. Kwa hiyo tuchague mahali pengine pa kwenda. Na kama vinaweza kuzungumza manake pia vina masikio. Do you understand me? Huzuni na kugua zinakimbia, vina miguu. Hivi ni viumbe vinakaa vinapiga story. Typhoid, pepo la typhoid na pepo la TB, kifua kikuu, vinakaa vinasema tumesikia habari zake. Unanielewa? Kansa na sio na kitu gani gani huko, magonjwa mengine siyajui. Vinakaa vinaongea, vinapiga story kwamba tumesikia habari zake. Sasa kama tunaenda tuchague pengine pa kwenda, tumeisha. Who is understanding me? Nani ananielewa ninachokisema? Mimi nataka siku ya leo unipe masikio yako unisikilize. Ukitoka hapa hautacheza na ugonjwa. Ukitoka hapa hautataka mazoea na ugonjwa wowote wa kila namna. Na utahama kwenye viwango vya kuuma, utaanza kuponya na kusaidia watu wengine. Kama unataka hilo liwe fungu lako, paza tena amen. Ukiendelea kushangaa hivyo hivyo utashangaa ibada itaisha. Alafu utashangaa unasema tumemaliza ibada yetu twende nyumbani. Hallelujah. Na ilikuwa that was number 1. Nimekwambia point ya kwanza, kipengele chake cha kwanza kwamba ugonjwa na udhaifu havitokani na Mungu. Kwa nini? Ni kiumbe katika roho. Ni kiumbe ambacho kina viungo, kina miguu, kina mikono. Nimekupa ushahidi wa neno la Mungu. Na niko taratibu ili unielewe. Yaani sijaenda mbio sana. Nataka haya mambo ya kuingia. Jambo la pili, kipengele cha pili kwenye jambo hili la kwanza kwamba ugonjwa hutokani na Mungu. Nataka uelewe kwamba ugonjwa na udhaifu wowote ule ni kifungo. Luka sura ya 13 tumesoma, tumeona habari za huyu mama mstari wa 11 na 12. Nataka turuke twende mstari wa 16.
Nataka tuende mstari wa 16 nikuoneshe kitu cha ajabu hapo. Luka 13:16. Yesu aliwaambia akasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, hakupaswa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Hakupaswa afunguliwe kifungo hiki siku ya leo ya Jumapili? Manake wale watu walikuwa wanamwambia Yesu, wanasema Jumapili sisi ni siku ya mapumziko, sio siku ya kufungua watu, sio nini, siku ya Sabato, wale watu wa sheria. Yesu akasema huyu mama muone alikuwa amefungwa, huku kupindana kwake kilikuwa kifungo. Manake magonjwa na udhaifu havitokani na Mungu, ila uelewe kwamba ni kifungo, shetani anamfunga mtu. Kuna watu wamefungwa na pressure, kuna watu wamefungwa na magonjwa ya miguu, kuna watu wamefungwa na magonjwa ya meno. Yaani leo lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Specifically nataka watu, kama umefungwa na matatizo ya kuumwa meno na matatizo ya namna hiyo, baadaye nitakuita hapa, Yesu akufungue utoke kwenye hicho kifungo. That is a chain, ni kifungo. Nani ananielewa ninachokisema? Haya mambo ya kuumwa meno, angalia vizuri, ni generational. Ukiangalia mama mdogo wako, ukiangalia mjomba wako, bibi yako, mama yako au baba yako, kuna mahali umetoa. It is a problem ambayo inatoka kizazi inaenda kizazi. Hicho ni kifungo. Huyu mama watu walikuwa wanaona ni kawaida, wameshamzoea mama fulani anatembeaga hivi. Lakini Yesu alipofika akasema no, no, huyu mama amefungwa na imempasa afunguliwe kwa sababu ni siku ya Sabato. Na mimi nakutangazia leo imekupaswa ufunguliwe kwa sababu ni siku yako ya kufunguliwa. Yaani tunapozungumzia Sabato maana yake pumziko. Utapumzikaje una vifungo? Mimi niambie watu waliofungwa gerezani wana mapumziko gani? Yaani hata wakisema haufanyi kazi yoyote ila ubaki tu humu umefungiwa. Kile kitendo cha uoni ndugu zako, uoni watu, umo tu mle ndani, umefungiwa kutoka ni shambani. Na hiyo siku hata akasema leo hatuendi shamba, mtakula tu mtalala. Bado kuna raha yoyote mle ndani? Unapangiwa maisha, kila kitu unapangiwa, unapangiwa sasa hivi ni kulala. Wale wanalalaga saa 11, saa 12. Ama sio saa 10 kabisa. Yaani wanalala mapema, wanapanga. Unajua mtu mzima kulala saa 10. Wanalala saa 10. Unalala unakuja kuamshwa saa 11. Na haulali kwenye godoro. Unalala chini. Kifungo hakina raha. Yaani hata kuna watu wengine katika roho wamefungwa. Maana yake mfungwa hana uhuru. Hawezi kujipangia kufanya chochote muda anaotaka. Unaweza ukasema naanza biashara yangu, lakini kila ukienda kufanya mgongo. Maana yake umeshaambiwa sasa hivi kalale, usiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo umeshapangiwa, unakontroliwa. Umepanga sijui naanzisha kitu changu gani, kichwa kinauma sana. Utafanya? Magonjwa ni vifungo. Na kazi ya vifungo ni kumcontrol mtu, kumpangia maisha, kumpangia cha kufanya. Ndio maana shetani anamfunga mtu ili awe chini ya utawala wake, awe chini ya uongozi wake. Yeye ndo anaamua ufanikiwe kiasi gani, ufanye nini kiasi gani na nini usifanye kwa raha zake. Sasa leo nimekuja kukutangazia hautafungwa kwa jina la Yesu. Na nikwambie kuna watu wamefungwa kifikra. Kuna mwingine anasema mimi sina ugonjwa wowote. Kuna watu akili zenu zimefungwa. Unajua tunapozungumzia afya, tunazungumzia afya yako ya kiroho, tunazungumzia afya yako ya kimwili, tunazungumzia afya ya akili. Kuna watu afya zao za akili zimefungwa. Kama unajiuliza huyu ni mtu mzima ana akili timamu? Wewe mwenyewe hilo neno je kujiuliza? Juzi mtu akanipa testimony. Akasema alikuwa anabakwa na baba yake, baba mzazi. Swali la kwanza nililouliza nikasema huyu baba ana akili? Ndio swali langu la kwanza. Sikuanza kusema oh shetani yani cha kwanza niliwaza tuachane sio na kuomba umeokoka au haujaokoka. My question here comes. Huyu baba ana akili timamu? Kuna watu afya yao ya akili haiko sawa. Kwa tunapozungumzia ugonjwa, tunapozungumzia udhaifu ni pamoja na akili hizi za kawaida. Kuna watu wa afya yao ya akili ina shida. Na hao watu wanahitaji deliverance ili akili zao zianze kukaa sawa. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Biblia inasema kitabu kile cha Luka 24:45, Kwamba ndipo Yesu akawafunulia wanafunzi wake akili zao wapate kuyaelewa maandiko. Yaani walikuwa akili zao ni nzito, au tunasemaga akili mgando. Yaani mtu unaelezea mara ya pili unarudia, mara yaani unarudia tena, unarudia tena, haelewi mpaka unakasirika. Huyu kichwa chake kikoje? Unagundua afya yake ya akili afya yake ya akili na nini ina shida. So tunapozungumzia deliverance usianze kujifanya leo jamani watu sijui watatoka mapepo. Wengine ndio hivi hivi mnaendelea kufunguliwa hapa, afya zenu za akili zinatoka kwenye vifungo. Kukosa akili ni kushindwa kujua hata mapenzi ya Mungu, nayo ni changamoto. Pastor Monica amezungumza hapa akasema Mungu atatuma neno lake linatakiwa kufanya kazi swiftly, kwa wepesi, linatakiwa kupenya. Mtu ambaye afya yake ya akili ina shida, hata neno la Mungu hawezi kulielewa haraka. Tukimaliza kufundisha hapa anasema kweli mama alisema, lakini haya mambo najua mpaka umekaa kwenye wokovu muda mrefu umeyazoea zoea. Mimi hapa mmenisikia kuna kitu nimezungumza nikasema waliokaa kwenye wokovu wakazoea zoea ndo anatembea kwenye afya. Unagundua kwamba huyu mtu afya yake ya akili haiko sawa. Nani anaelewa anachoongea? Tumewaachia wana saikolojia ndo wanakuwa wanafundisha afya ya akili, afya ya akili. Na sisi tunataka tuwafundishe mwelewe ni mapenzi ya Mungu uwe na akili. Ndio maana Timotheo wa pili Biblia imeeleza vizuri, Bwana atakupa akili katika mambo mangapi? Yote. Mungu alishaona kwamba kuna uhitaji wa watoto wake kuwa na akili. Akaamua atangaze, jamani, takupa akili, Timotheo wa pili 2:7. Takupa akili katika mambo yote, ili at least tupunguziane stress. Sasa Mungu alijua kuna watu watakuwa wanaomba tu katika jina la Yesu, lakini akili hamna. Mungu akasema isiwe tabu, takupa akili hiyo ambayo unatumia kuomba utaitumia kufanya biashara. Hiyo hiyo akili unayotumia kwenda kanisani na kujua sasa hivi ni wapi, hiyo hiyo utaitumia kufanyia mambo 1 2 3, ili kusudi usije jina la Bwana likatukanwa kwa sababu ya ujinga wa mtu mmoja. Mungu hapendi watu watembee katika ujinga. Ujinga ni giza. Ujinga unakawilisha. Nani anaelewa ninachosema? Shetani akitaka kumfunga mtu anaangalia, akikuta ni mjinga, huyo ndo anafungwa kwa wepesi. Watu wote wanaojua haki zao hawafungwi kizembe. Na haki zako ni zipi? Neno la Mungu. Kwa nimekuambia kwamba Mungu afurahii watoto wake wafungwe. Kwa nini? Nikakuonesha kwamba sio mapenzi yake, udhaifu hautokani na Mungu. Nikakuonesha jambo la kwanza ni kiumbe katika roho, namba 2 ni kifungo, namba 3 ni shambulizi la adui. Ni shambulizi la adui. It's a demonic weapon or attack. Demonic attack. Matendo 19:12, Matendo ya Mitume sura ya 19 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hata wagonjwa wakaletwa, wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondoka, pepo wachafu wakawatoka. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi, Paulo alikuwa anafanya kazi, lakini Biblia inasema kwamba wakawa wanaletewa mpaka nguo, wanachukua nguo wanamgusisha, wanachukua mpaka leso wanamgusisha, wanaenda kuwawekea wagonjwa wao. Nini kilikuwa kinatokea? Magonjwa yanaondoka na pepo wanafanyaje? Wanawatoka. That is an attack, a demonic attack. Ni shambulizi la kipepo. Magonjwa ni shambulizi la kipepo. Ndio maana unaona yalipokuwa yanakutana yana contact na upako uliokuwa juu ya mtumishi wa Mungu Paulo, yale mashambulizi yalikuwa yanaondoka. Magonjwa ni mashambulizi. Nilifundisha kuhusu mishale, kama ulikuwa unafuatia Commanding Your Day utakuwa ulisikia. Nilielezea nikasema shetani ana tabia ya kurusha mishale kutokea mbali. Yale ni mashambulizi, na nikaeleza sifa za mshale, mojawapo nikasema huwa yanampata mtu ghafla. Unaweza ukawa mzima tu vizuri, ile unafika tu nyumbani hivi kichwa kimekuwa kichwa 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 kichwa, mpaka mtu anazimia. Alikuwa anasema kichwa kinauma, ameshakimbizwa hospitalini, anafika hospitalini mwingine hapo hapo anakufa. Unagundua kwamba magonjwa ni nini? Ni mashambulizi. Na wengine wameanza hivyo hivyo, kichwa kichwa kichwa, mpaka wakaja kulemaa. Unagundua hilo ni nini? Shambulizi. Shetani anakuwa anataka haribu. Nilifundisha kama mfuatili Commanding Your Day leo. Nilielezea vizuri nikasema kuna mashambulizi ambayo yanampata mtu kupitia hata viumbe. Nikasema kwamba kuna watu ambao anang'atwa na mdudu. Mdudu tu. Tokea pale mkono umeparalyze.
Tokea pale mguu kaanza kuvimba, kikaja kidonda. Nikakuelezea kwamba hizo zote ni attack, ni mashambulizi ambayo shetani anayatumia, anakuletea kiugonjwa. Unang'atwa hivi, anasema sijui unavyoonekana mfupa si umefanya kitu gani gani huko hospitali, hawakosagi majibu. Sijui imefanya fanyaje. Kumbe ile ilikuwa ni shambulizi la kipepo. Na wewe unaendelea kusema hospitali wamesema. Wewe endelea na mambo ya hospitali wamesema sasa. Lazima uelewe kwamba ugonjwa ni shambulizi la kipepo, sio kwamba imetoka kwa Mungu. No, ni shambulizi. Adui anataka kushambulia maisha yako, akufanye uwe inactive and ineffective. Yaani ushindwe kufanya kazi vizuri. Kwa anatuma mshale wake, nakupata. Hilo lilikuwa jambo la kwanza lenye vipengele vitatu. Jambo la pili, ukiwa mgonjwa na mdhaifu, Mungu atukuzwi. There is no glory in sickness. Hakuna utukufu kwenye magonjwa. No glory in diseases. Hakuna utukufu kwenye madhaifu. No. Mungu hatukuzwi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11 kuna habari ya Lazaro. Lazaro aliumwa. Dada yake ambaye ni Martha pamoja na Mariam wakatuma taarifa kwa Yesu wakasema umpendaye hawezi. Naomba kwanza ushike maneno nayokuambia. Kwanza Lazaro alikuwa kipenzi cha Yesu. Wanasema umpendaye hawezi. Yesu akasema okay, huyu kwa hii kesi yake naiacha. Baada ya siku kadhaa akawa amekufa. Na Yesu hajaenda kule, lakini anawaambia wanafunzi wake, anasema rafiki yangu Lazaro, mwe mnasoma neno. Rafiki yangu Lazaro amelala. Wanafunzi wake wakasema, Bwana twende tukamwamshe. Twende tukamwamshe. Akasema Yesu akagundua hawajaelewa, akasema namaanisha amekufa. Tomaso akaongea haraka haraka. Akasema Bwana basi twende tukafe pamoja naye. Kuna watu wanaongeaga tu vitu havieleweki. Na nimekupa hii kesi uone scenario ya Lazaro jinsi ilivyokuwa. Sasa kuna watu eti na wenyewe wanachukulia pale eti yani Mungu ameleta huu ugonjwa kwa utukufu. Mimi ninaomba Mungu anipe afya kwa utukufu. Kuna mtu anasema eti sina hela kwa utukufu wa Mungu. Mimi naomba Mungu anipatie pesa kwa utukufu wake. Kuna utukufu gani kwenye magonjwa? Kuna utukufu gani kwenye kupungukiwa? Kuna utukufu gani kwenye kuumwa kiuno? Kuna utukufu gani kwenye kuumwa kichwa? Kuna utukufu gani kwenye tumbo kukuuma asubuhi mpaka jioni? Nyinyi mnajua maumivu ya tumbo nyinyi? Alafu mtu unakuta anasema eti namshukuru Mungu aliyaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Yaani kuna mambo mengine tukubaliane na Mungu. Mungu we, ruhusu habari njema kwa utukufu wako. Ruhusu niwe na afya kwa utukufu wako. Niruhusu nifanye kazi zangu kwa amani bila kuumwa popote kwa utukufu wako. Inawezekana labda ni utukufu, maana kila mtu ana definition ya utukufu wake. Lakini acha iwe kwa wengine, sio kwako. Unakutana na mtu ameokoka amepambania kabisa. Yaani kuna mambo Bwana anayaruhusu. Hebu naomba Bwana anaturuhusia mambo mazuri. Kuna mengine mnayatengeneza wenyewe kwa sababu ya attitude. Shetani anatumia nafasi kukuonea. Wewe umekazana eti ni Bwana, ni Bwana. Mungu mbinguni anasema, mimi nahusikaje kwenye malaria? Kwamba mimi ndo nina malaika wa malaria, ndo namiliki pepo wa malaria au? You need to understand, Mungu anawaza mema kuhusu wewe. Mungu hawazi matatizo kuhusu wewe. Hana utukufu kwenye wewe kuwa na magonjwa na udhaifu. Ngeukie jirani yako mwambie hiyo sentence kwa mkazo. Mwambie Mungu hana utukufu wowote kwenye magonjwa yako na matatizo yako bwana. You better understand this. Yaani Mungu aliruhusu. Mnawekaga na nyimbo niliwaambia Jumapili iliyopita na leo nawakumbushia. Bwana uliruhusu nipitie sio halo. Nikikukuta nishawatangazia nyumbani kwangu. Nisikute mnawekea watoto wangu manyimbo yenu ambayo hayana mbele wala nyuma. Naomba uweke earphone zako uimbe mwenyewe, uliruhusu upitie, na utapitia na utaumwa na utakosa hela wewe tu. Ila usimfundishe mtoto wangu Precious, usimfundishe mtoto wangu Esther, mtoto wangu Uzima eti Bwana aliruhusu matatizo kwa sababu sijui alikuamini sana. So please. Mimi naomba Mungu atuamini kwa mambo mazuri. Mbadilishe mitazamo kuhusu Mungu. Anasema nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya namna gani? Ya amani. Sasa kwenye magonjwa kuna amani. There is any peace in sickness. Kuna furaha kwenye magonjwa. Utakuwa na furaha gani ukiwa unauma? Mniambie, labda mimi niko nyuma ya muda.
Kuna furaha gani kwenye magonjwa, watu wa Mungu? Kuna furaha yoyote kwenye magonjwa? There is no. Uwe positive kuhusu Mungu. Hata Ayubu alisema kwamba akumtenda Mungu dhambi, akumwazia vibaya kwa sababu Bwana aliruhusu. Wewe ni Ayubu. Ninakuuliza swali, are you Job? Wewe ni Ayubu wa wapi? Una hela? Ayubu was rich. Bora hata useme jaribu na hela. Wewe una hata hela hizo? Una maisha yapi? Shetani ana testify anasema, naona umemzingira kwa wigo. Wewe unao umezingirwa na nini? Wengine umezingirwa na umaskini na bado unaanza kusema eti Mungu amekuamini. Kwa kipi ulichonacho alichokuaminia? Job was rich. Alikuwa akimcha Mungu na kuepukana na uovu. Unajua mambo unayochati kwenye simu yako na wewe unasema umejaribiwa nini? Si umejaribiwa na matatizo yako mwenyewe. Msiwe mnachukua mifano ya hivyo, mnaanza kujilinganisha linganisha. Hebu nenda kachague mtu mwingine aliyetembea kwenye afya. Kina Enoko waliishi mpaka Bwana akamtoa, yani hakufa. Wala tusikii. Na Biblia inasema muda wote aliokuwa alikuwa akimtafuta Bwana na alikuwa akiishi maisha matakatifu, alikuwa ni mtu mkamilifu. Hadi Mungu akasema usitaki hata azikwe kwenye udongo kabisa. Kwa nini tusiige kwa Enoko? Wewe umechagua kwenye Biblia nzima Ayubu na Lazaro. Are you fine? Chagua watu wengine, kuna watu wengi mbona kwenye Biblia. Niliwapa mfano kwenye magonjwa ya uzee, nikawaambia Asa akawa mzee, akaumwa ugonjwa wa miguu, akafa, akalala na baba zake. Huyo ni nani? Asa. Nikawapea mfano wa nani huyu anaitwa Eli. Alikuwa na miaka 98. Eli huyu nabii kuhani. Alikuwa na miaka 98. Biblia inasema macho yake yalikuwa yamepofuka. Lakini nikakupa mfano wa Musa, alikuwa na miaka 120. Biblia inasema alikuwa na nguvu zake wala macho yake hayakupofuka. Wewe umechagua hata Eli alipokuwa mzee macho yake yakapofuka, upofu mwema. So that is your portion ambayo umechagua. Kwa nini usichague kuwa kama Moses? He was 120, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa strong, as strong as a young boy. Alikuwa na nguvu kama katoto kadogo ka kijana kanakochemka. Nikakupa mfano mwingine wa Caleb. Anasema Musa aliponituma nilikuwa na miaka 40. Anasema imepita miaka 45 sasa. Yoshua sura 14. Anasema lakini ninazo nguvu zangu shako parata barata kama nilivyokuwa na miaka 40. Anasema leo nina miaka 85 but I have the same strength. Sasa mnatoa wapi? Bwana akikuamini sana, unaumwa sana. No. Tukisema Mungu anakupitisha, anakuchakata, mchakato sio ugonjwa. Mchakato ni ile hali uache kiburi, usiwe na majivuno, uwe mwepesi kutenda kazi, uache uzito. Unanielewa? Hizo ni process, kwa sababu unakuta sometimes umekuwa raised mahali ambako ulikuwa mzembe mzembe, kwa hiyo unakuja hapa baba anakufokea, we Israeli, hebu kaa nani vizuri hapo. Hiyo ndio michakato, sio magonjwa. Hivi kuelekezwa nenda kashike vizuri kamera ni magonjwa jamani? Hapana. Hiyo ndio michakato tunaozungumzia. Sijui nyewe mnaelewaje? Hebu muwe mnachagua mambo mazuri kwenye neno. Yaani hata Elisha akashikwa ugonjwa wake ukamuua. We ni Elisha, bora hata alifanyapo miujiza kaza kaza tunaijua, aligawanya Yordani akapita, alifufua mtoto yule aliyekuwa amekufa, alimsaidia yule mama aliyekuwa na deni, alikosa ufunuo wa kujiponya yeye mwenyewe. Mimi haya yanihusu. Basi hata mambo mazuri basi wewe naye umefanya yapi? Umemfufua nani mpaka hapo? Biashara yako iliyokufa umeshindwa kuifufua, alafu umekazana. Hata Elisha aliumwa. Naomba tuwe tunachagua karakta wazuri kwenye Biblia, ndio tunabaki hapo. Na Mungu, mimi kama ulivyomtendea fulani, mimi nabaki hapo. Haya wengine sijui kina Ayubu kina nani, tuache kidogo jamani. Biblia ni kubwa ile. Kuna mambo mengi ndani. Hebu chagua unaona unayaelewa. Nani ananielewa? Paza amen. Jambo la tatu, Mungu anapenda ufanikiwe na uwe na afya. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi Lilian, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Kale kakuwa na afya yako watu tunakaacha tunakufanikiwe. Nikwambie, ukifanikiwa lakini huna afya ni tatizo. Niliwaambia juzi kwamba kuna watu wana pesa, Pesa za maana kweli, achana na hizi yetu una change afu unaanza kupata mawazo, 10,000 yangu nimechange. Kuna watu hata akitoa 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani pesa haitikisiki, iko pale pale. Zimejaa hivi alo, yani mpaka hata ukitoa 10,000 ashtuki, ukitoa laki ashtuki, milioni ashtuki, milioni 10 ashtuki, zipo. Lakini hawaruhusiwi kula kunywa sukari, unanisikia? Hawali chumvi, nyewe mnajua chumvi, chakula bila chumvi nyewe. Hawali chumvi? Aha, hawali nyama. Sasa hizo hela ni za nini kama huwezi kula hata kitimoto? Yaani Mungu anataka ufanikiwe na uwe na afya yako. Ule vizuri, ufurahie kazi za mikono yako. Anasema na taabu ya mikono yako utaila. Unashinda unapigwa na jua, unafanya kazi zako, muda wa kula jioni uli chumvi. Halo. Muda wa kula jioni usile nyama. Na nikamwambia kuna watu wengine hapa wamefungwa. Allergy mlizonazo, tuliomba dhidi ya allergy, kama mlikuwa mnafuatia maombi mtakuwa mliona. Kuna watu eti ana allergy ya maziwa, allergy ya samaki, allergy ya nyama, eti siwezi kula kitimoto, mimi nikila nyama yoyote siwezi, hata kuku. Wewe hivi unajua kuku? Nataka kuku siwezi. Yaani wewe kila vitu vizuri tu, ila ana allergy ya bamia, ana allergy ya nyanya chungu, ana allergy ya maharage. That is a problem. Oh. Hilo ni tatizo. Mungu anataka ufanikiwe na uwe na afya yako, ule vizuri bila stress. Kuna ile hali tunaamuaga tu, kama sasa hivi nimepumzisha wali kwa kutaka kwangu, ila sina ugonjwa wote, ni maamuzi yangu, nimesema nimeuchoka na upumzisha. Sasa hivi naomba nile samaki na vitu virojorojo, baba anatuombeaga hapa vya hivyo tu basi kidogo. Ni maamuzi, ila sio kwamba eti nimeandikiwa hospitali ukila pressure itakuwa juu. Mimi pressure nitoe wapi? Mtoto wa Mungu, mtoto mdogo mimi nitoe wapi? Little baby, my dad, my daddy wa baby. Mimi ni ka baby. Na mtoto mdogo anamwaga pressure jamani. Mtoto mdogo anamwaga. Mimi ni ufunuo wangu. Mimi ni katoto, amwe baby, mimi ka baby ka Mungu. Siwezi nikaumwa haya magonjwa ya watu wazima. Nyie ambao watu wazima mnajua mambo mengi huko, ndio maana mnaumwa kila siku. Nakwambia watoto wadogo wanakulaga hadi udongo na hawaumwi. Watoto wadogo wanajilia zao kila kitu, unakuta ameshika kalamu ameweka mdomoni, amekamata simu mdomoni, amekamata hiki mdomoni, na hawana pressure. Wewe sasa yaani nikaa nakula, kumbe yale mafuta niliyokula yakapanda, calories zikawa nyingi sana, zilipokuwa nyingi sana, yani kana nasikia naema kwa shida kweli, kumbe nikaa tayari pressure iko juu. Hakuna katoto kana pressure, labda yako sasa pepo sio limetokea mtagani, wala na wanajiria zao tena, saa nyingine wanakula kiporo hawapashi saa bila wewe. Nilipokula tu, yani tumbo hapo hapo likaanza kupanda na kushuka, likawa na koroga koroga, yani kwa sababu umejua mema na mabaya, umejiingiza kwenye kujua mema na mabaya. Ungebaki upande wa Mungu, ungebaki tu upande mmoja, ujue kwamba Mungu anataka nifanikiwe na niwe na afya yangu, bas that is enough. Adamu na Eva walikuwa wanaishi maisha mazuri, walipojichanganya kuanza kujua mambo ambayo hayawahusu, ndio hiyo siku wakatolewa kwenye bustani. Na umetolewa kwenye afya yako kwa sababu umetaka kujua mambo yasiyokuhusu. Unakuta mtu amekamata simu ana Google. Je, mambo gani yanasababisha mtu kuumwa kansa? Una matatizo gani wewe? Unataka kuiumwa? Na Google inawadanganya, mimi nawaambia. Je, ni mambo gani ambayo yanaweza kusababisha kizazi cha mtu kikawa na shida? Huyu dada hajaolewa, usahau. Kizazi cha mtu kikawa na shida, maumivu upande wa kushoto. Yaani kweli kabisa nilikuwa kwenye siku zangu nasikiaga maumivu upande wa kushoto kabisa, ni wenyewe. Itakuwa inabidi nikafanye check up. Ujuzi wa mema na mabaya. Ulipokuwa hujayajua mambo ya kushoto ulikuwa mzima, na ukienda nakwambia watakwambia una uvimbe. Fibroid ni muhimu, lazima uikute. So umeatasa mwenyewe. Kile kiumbe kiko kinakuchungulia, kina macho, kina masikio, kinakusikia, anasema good, tumepata, twendeni. Na Biblia inasema huwa yanaitana na anaenda anawatafuta wenye nguvu kuliko yeye. Twendeni. Huyu hapa tumepata pa kukaa. Nani ananielewa anachosema? Punguza kiherehere Google. Kichwa kikiwa kinauma sana, je ni nini? Hujanywa maji ya kutosha. Si ukanywe maji ulale. Hujalala vizuri, unajua kabisa ulala masaa machache. Unajua unywagi maji, una matatizo, hutaki maji. Na hapo tena unaanza kugoogle nini? Tuulizane hapo. Saidia kumuuliza jirani yako, huwa unatafuta nini Google wewe? Je, ukiamka asubuhi ukawa una nguvu? Na wanaandika hivyo hivyo.
Je, ukiamka asubuhi ukawa na nguvu, inawezekana ni ugonjwa gani? Jamani, kuamka asubuhi una nguvu ni ugonjwa fulani ambao tishu zinakuwa zimejikunja, si zimefanyaje? Halo, yaani kuna mambo mengine hayana mantiki. Halo, funguka leo. Taarifa zako ziko kwenye neno la Mungu na sio Google. Neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe? Mungu anataka uwe na afya yako. That is very enough. Kuna mtu ananielewa anachosema? Mwingine ameolewa tu ameingia. Je, unawezaje kujua kama mtu hawezi kuzaa? Ish. Unatafuta nini kutoka kuzaa na kuzaa? Unakuta tumbo linauma sana, uwezekano wa kuzaa unakuwa mdogo. Ni kweli, yani tumbo linaniuma. Kwa hiyo watu kama sisi unakuta uwezekano wa kuzaa. Aise, hakuna atakaye kuwa tasa wala kuharibu mimba. That is enough. That is enough. Hilo linanitosha mimi, hilo tu. Yani that is, sitaki kujua mengine. Sio wanafanyaje, sio, it's none of my business. Hilo tu. Sitaki habari nyingine. Si kuna mtu ananielewa anachokisema? Yaani kuna kitu natamani kiwaingie ndani yenu, mliamini neno la Mungu, muweke nguvu zenu hapo. Mwingine mpaka anafuata na watu wanaanza kusema eti kwani na wewe waga yani inakutokea hivi. Kwa mfano kuna saa ile ukikaa hivi ukisimama kizunguzungu kinakuja, eti na wewe hiyo hali analazimishia na wenzake, na wewe hiyo hali waga inakutokea. Yaani kuna ile hali hata ukitembea hivi, ukitembea unafika kama mahali hivi, yani unasikia miguu inauma kuanzia hapa hadi hapa hivi. Na wewe are you fine? Kama inakuuma kimbia. Kimbia ukiwa unasema ndo nakukimbiza. Maumivu nakukimbiza. Ondoka nakukimbiza. Ondoka. Mimi nawaambia mambo ambayo nimeya practice na nimeona matokeo. Nije nikutangazie naumwa. Mimi hospitali naendaga kutembea tu kusalimia, kuangalia hali za hewa basi. Wakipima akimaliza na wacheka wao kwanza naondoka. Sio mara moja, sio mara mbili. Nimeliamini neno la Mungu na sitoki hapa. Kama limenizaa, linanifahamu vizuri kuliko daktari. Yaani nanili yale mavipimo yale mamashine hayawezi kuwa yananifahamu mimi blood picture yangu kuliko Mungu. Sijazaliwa mimi na mashine, mimi sio mtoto wa nanili wa test tube. Mimi nimezaliwa na neno la Mungu. Haiwezekani test tube na maabara ndio inajua damu yangu ikoje kuliko neno la Mungu. Kaya barata. Maabara inajua mifupa yangu kuliko neno la Mungu. Mungu anayejua mpaka idadi ya nywele zangu. Now show me a doctor anaweza kuhesabu nywele zangu hapa ni nani? Kama Mungu anahesabu mpaka ya nywele zangu, Mungu ajui mifupa yangu, Mungu ajui nyama zangu, Mungu ajui mfumo wangu wa damu, Mungu ajui kitu gani kuhusu mimi, ajui kuhusu tumbo langu, ajui kuhusu uzazi, ajui nini nini ambacho Mungu ajui kuhusu mimi. There is nothing